But I want to impart on you a spiritual word.
Lakini nataka niwekeze kwenu utajiri wa rohoni.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Haleluya.
We have had a wonderful time in your country.
Tumekuwa na wakati mzuri katika taifa lenu.
This is my first official visit,
Hii ndio nafasi yangu ya kwanza ya kirasmi,
but I have been in your country before,
lakini nimekuwa katika taifa hili mbeleni.
up by Tororo, where Uganda borders Kenya.
Oh, mahali Uganda pale katika mipaka ya Kenya na Uganda.
I have works back in the villages,
Amehubiri huko katika vijijini
and they don't know whether you're in Kenya or Uganda.
na hawajui kama uko Uganda ama uko Kenya.
But this is my first time to come to Nairobi.
Lakini hii ndio nafasi yangu ya kwanza ya kuingia mjini Nairobi.
By the grace of God, it won't be my last time.
Na kwa neema ya Mungu haitakuwa ya mwisho.
I love the Kenyan people.
Napenda watu wa Kenya.
We have had a powerful service.
Tulikuwa na ibada ya nguvu sana.
We have seen miracles.
Tumeona miujiza,
We've seen deliverances.
tumeona watu wakifunguliwa na tumeona watu wakiokoka.
And we've seen salvation. And we've had many ministers
Na tumekuwa na wahuduma wengi
that have been uplifted with the truth.
ambao wameweza kusikia ukweli.
All glory goes to Jesus.
Utukufu wote kwa Bwana Yesu.
Hallelujah. Give Jesus some praise.
Haleluya, mpatie Bwana sifa.
Brother Peter has given me such hospitality.
Mtumishi mchungaji Kasisi Peter amenikaribisha vizuri.
A wonderful host.
Ni mkaribishaji mzuri.
I've had many of my Ugandan preachers come and visit.
Nimekuwa na wahubiri wa Uganda ambao wametembea.
So really it has been a two-country revival.
Kwa hivyo imekuwa revival ya mataifa mawili.
But God has got us here today
Lakini Mungu ametuleta hapa leo
for an appointed time.
kwa sababu ya wakati uliotengwa.
So we're going to get right into the Word.
Na kwa hivyo tutaingia mara moja katika neno.
I'm going to talk to you today about the church.
Leo nitawaongelesha kuhusu kanisa.
The church is the greatest organism that has ever been.
Kanisa ndio jambo lile ambalo lishawahi kuweko kubwa zaidi.
I use the word organism.
Na nilikuwa ninafanya kazi huko
Someone said, well, that's biological. Biological?
kwa kuzaliwa
Alive.
nikiwa hai.
Because the church is alive.
Kwa sababu kanisa liko hai.
The church is referred to the body.
Kanisa linaitwa mwili.
It is referred to the bride.
Linaitwa bibi harusi.
It is a living, breathing organism
Ndi kitu ambacho kinaishi,
that was created by Jesus Christ,
ambayo liumbwa na Bwana wetu Yesu Kristo,
that was established on the cross.
ambaye alisulubishwa msalabani.
It was breathed in existence on Acts when the Holy Ghost fell.
Ilianzishwa katika kitabu ya Mitume na Roho Mtakatifu.
Many people think the church is walls and buildings.
Watu wengi wanajua kanisa ni mijengo hii ambayo tuko nayo,
But I will prove to you today
lakini nitawadhibitishia leo
that the Church of Jesus Christ
ya kwamba kanisa la Yesu Kristo
is much more than walls and buildings.
ni zaidi ya mijengo.
Hallelujah!
Haleluya.
The word church
Jina kanisa
does not exist in the Old Testament.
halikuonekana katika Agano la Kale.
Your Bible is split into two versions.
Biblia imetengwa mara mbili.
The Old Testament, which refers to the Abraham covenant and the Mosaic covenant,
Agano la Kale ambayo inaongea kuhusu agano la Ibrahimu na agano la Musa,
and then the New Testament,
na pia kuna agano lile jipya
which refers to Christ and the church.
ambayo inazungumzia Kristo na kanisa.
There was no church in the Old Testament.
Hakuna jina kanisa katika Agano la Kale.
In the ministers' meeting yesterday morning,
Katika mkutano wa wahuduma jana asubuhi,
I taught on the subject of evangelism.
niliwaongelesha kuhusu uinjilisti.
There was no evangelism in the Old Testament either.
Hakukuwa na uinjilisti katika agano lile la kale.
The reason there wasn't no evangelism,
Kwa nini hakukuwa na? Kwa sababu ile hakukuwa na uinjilisti,
because there wasn't no church.
kwa sababu hakukuwa na kanisa.
Make sense? Most people doesn't think about it.
Watu wengi hawafikirii kuhusu hiyo.
But the church was born in the New Testament.
Lakini kanisa lilizaliwa katika Agano Jipya.
Now the word church itself
Jina kanisa lenyewe
derives from the Greek word
inatokea katika neno la Ugiriki eklesia.
ekklesia. Do you understand the word ekklesia?
Mnaelewa jina eklesia?
In many cultures, they still use the word ekklesia.
Katika mataifa mengi wanatumia lile jina eklesia.
Do you use it here in Kenya?
Patrick,
Because I know they do in India.
wanafanya hivyo huko India.
But the word ekklesia is a two-part word.
Lakini jina lile eklesia ni jina ambalo liko na maana mbili.
Kaleo is to call.
Kalio ni kuita,
And the prefix ek
na prefix x ni nje.
is out. So ekklesia
Kwa hivyo eklesia katika Ugiriki
in the Greek means the called out ones.
inamaanisha watu walioitwa, called out.
Some people get confused with the raptured group.
Wengine wana confuse ile,
But the church is called out from what?
lakini kanisa limeitwa kutoka,
We are called out from the world.
tumeitwa kutoka kwa dunia.
Come out from the world
Tokeni kwa ulimwengu,
and be ye separate, saith the Lord.
lakini muwe tofauti, asema, mjitenge, asema Bwana.
The church, the ecclesia,
Kanisa ambalo ni eklesia
should not be like a business.
haistahili iwe kama biashara,
It should not be like entertainment forms.
haistahili iwe kama mahali pa miigizo.
We are out from among the world system.
Tumetolewa katika tafakari za dunia.
The church should be special in a community.
Kanisa linastahili liwe spesheli kwa Mungu.
We should not look like everybody else.
Hatuhitaji kuwa kama watu wengine wote.
We should not talk like everybody else.
Hatuhitaji kuongea kama watu wengine.
The world should not be the first thing that we receive.
Ulimwengu haistahili iwe kitu kile ambacho tumepokea.
But we are called out.
Lakini tumeitwa kutoka.
You are coming here today,
Tunakuja hapa siku ya leo, kuja kanisani.
coming to church. You are called out from your homes.
Umeitwa kutoka kwa nyumba yako.
You are called out from your business.
Umeitwa kutoka kwa biashara yako.
You are called out from the group of people that are surrounding us.
Umeitwa kutoka katikati ya watu ambao wametuzingira.
The called are the chosen.
Wale wameitwa ndio wamechaguliwa.
On first day of Pastor's Convention,
Katika siku ya kwanza ya kongamano la wachungaji
I preached on the calling.
niliwaongelesha kuhusu mwito.
Many are called, but few are chosen.
Wengi wameitwa, lakini wachache wamechaguliwa.
Amen.
Amen.
We have been called out for a purpose.
Tumeitwa kwa kusudi.
We are called out to do the work of God.
Tumeitwa tufanye kazi ya Bwana.
We are not called to church to be entertained.
Hatujaitwa kanisani ili tuingie kwa miigizo.
We are not called to church to eat.
Hatujaitwa kanisani ili tukule.
We are not called to church just to fellowship.
Hatujaitwa tu ili tuweze kushirikiana,
But we are called to worship.
lakini tumeitwa tuabudu.
We are called to study.
Tumeitwa ili tuchunguze neno la Bwana.
We are called to surrender.
Tumeitwa ili tujipatiane kwa Mungu.
Amen.
Haleluya.
The word church biblically
Neno kanisa kibibilia
has nothing to do with a building.
haina maana yoyote ama ushirikiano wote na mijengo.
In the New Testament, there are many times that the word church appears.
Na katika Agano Jipya neno kanisa linaonekana mara mingi.
Never is it referred to as a building,
Hakuna mahali imeitwa kama mjengo ama mahali pameinuliwa
nor a platform, nor a bell,
ama mahali kuna kengele ama mahali kuna viti
nor chairs, or any of the other ordinances of the church.
ama kitu yoyote ingine inaitwa kanisa.
Every time you see the word church,
Kila wakati unapoona lile jina kanisa
from a biblical response,
kutokana na Biblia
it refers to people.
inaongea habari ya watu,
Not just people,
na sio tu watu,
but God's people.
lakini watu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Name of your church?
Revival Flames.
Revival
Flames.
Flames.
Gospel Ministry.
Crossfire Ministry?
Yeah.
Revival Flames.
Yeah.
Revival Flames.
Revival Flames.
Though on location
Yes.
is a building.
Ni mjengo.
But it's just a building.
Lakini ni mjengo tu.
But you, you, and you, this sweet baby,
Lakini wewe, wewe, na wewe, na huyu mtoto, na wewe, na sisi wote, nyinyi ndio Revival Flames.
and you, and all of you, you are Revival Flame. Hallelujah.
Hallelujah.
Give yourself a clap.
Jipigie makofi.
Hallelujah.
Hallelujah.
In Matthew 18:20,
Katika Mathayo 18 aya 20,
I love this verse.
ninapenda verse hii. Matthew 18:20.
For where two
Kwa maana mahali wawili or three wamekusanyika katika jina lake,
or three are gathered in his name, he will be there in the midst.
atakuwa hapo katikati yao.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we're here today at
Revival Flames.
Revival Flame.
Tuko hapa Revival Flames.
But if I go to pastor's house,
Lakini nikienda katika nyumba ya mchungaji,
and me and the pastor and the pastor's wife,
mimi na yeye na mke wangu, na
we break bread, we eat, we break bread,
tukuvunje mkate, tukule mkate,
but then we begin to pray.
alafu tuanze kuomba,
And the Holy Ghost begins to move.
na Roho Mtakatifu anaanza kutembea, na ni watatu tu kati yetu, na lakini sasa sisi ndio kanisa.
There's only three of us, but we are now the church. Hallelujah.
Haleluya.
We are not here.
Hatuko hapa,
You don't have to be here.
si lazima uwe hapa,
But we're two.
lakini mahali wawili wawili, sisi ndio kanisa.
Two? We're the church. I just met this brother,
Hii niko hivyo.
but he is my brother.
Amekutana nami na mimi ni ndugu yake.
We are the church.
Sisi ndio kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I know we are the church at Revival Flame,
Najua tuko katika jengo la Revival Flames,
but we can be the church at your house.
lakini tunaweza pia kuwa kanisa katika nyumba.
Wherever two or three of us come together,
Mahali popote wawili ama watatu wanakusanyika,
children of God,
wana wa Mungu,
there's the church.
hiyo ndio kanisa.
Amen?
Amen.
Now,
Sasa
if I am there with pastor,
kama ako hapo na mimi,
and then a sinner comes in,
na pia mwenye dhambi ya kuja pale,
I dare say a wicked person,
ama mtu ambaye tunaweza sema ni kafiri,
they're not part of the church.
hao sio sehemu ya kanisa.
Me and pastor are church,
Sisi wawili ni kanisa,
but they're not church.
lakini huyo sio sehemu ya kanisa.
That's why we go into all nations.
Hiyo ndio sababu tunaenda kwa mataifa yote.
That's why on Sunday night we were doing street ministry.
Ndio sababu Jumapili walikuwa wanafanya mahubiri ya nje.
We are inviting people to the church.
Tulikuwa tunaalika watu kwa kanisa,
Because once they get saved,
kwa maana wakiokoka
once they ask for forgiveness of their sins,
na wameomba wasamehewe dhambi zao,
once Jesus becomes their Lord,
wakati Yesu Kristo anafanyika Bwana yao,
then they become members of the church.
ndio wanafanyika sehemu ya kanisa.
Now, I know there are some denominations
Najua kuna dini ya aina kadhaa
that teach that you're not members of the church
ambazo zinasema sisi sio sehemu ya kanisa.
until you go through their rituals and rites. Amen?
Amen.
But that's not true.
Lakini hiyo sio kweli.
The thief on the cross,
Mwizi yule aliyekuwa msalabani
who was a judged thief and criminal,
alikuwa mtu ambaye anahukumiwa ya kwamba ni mtu mbaya.
he looked at Jesus
Akamwangalia Yesu
and said, Lord, remember me.
akasema, Bwana unikumbuke.
What he was saying is, forgive me.
Wakati alipokuwa anasema unikumbuke,
You are mine, Jesus.
wewe ni wangu Yesu.
What did Jesus say to him?
Yesu alimwambia nini?
This day you shall be with me in paradise.
Leo utakuwa pamoja na mimi paradiso.
He didn't have a chance to be baptized.
Hakuwa hata na nafasi ya kubatizwa,
He didn't have a chance to fill out the church roll.
hata hakuwa na nafasi ya Kujaza cheti cha kanisa.
He did not have a chance to go through catechism class.
Hata hakuwa na wakati wa kuenda maombi ile ya kikanisa,
But he was ushered into the church.
lakini alifanywa sehemu ya kanisa. Haleluya!
I would like to think that that thief on the cross
Ningependa kufikiria ya kwamba huyo mwizi msalabani
became the first member
alifanyika mshirika wa kwanza wa kanisa.
of the church. My could dance.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't let somebody tell you
Usikubali mtu akwambie
that you got to adhere to their list
ya kwamba lazima ujazwe katika listi yao ndio uwe sehemu ya kanisa.
to be a part of the church. Now, I will say this.
Nimesema hivi, inawezekana
It is proper to align yourself
kujirainisha
with a local church.
kwa kanisa ambalo ni la
It is proper
inastahili
in the bylaws of the church
katika kanisa,
to conform yourself to.
uwe mshirika wa kanisa fulani.
Amen?
Amen.
Amen. Let's go on.
Leo hebu tuendelee.
Are we liking this?
Tuko pamoja.
I'm preaching this and I'm liking this.
Mimi nahubiri tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Matthew 16
Katika Mathayo 16
and verse number 18.
na aya yake ya 18.
This is the first official mention
Hii ndio na mara ya kwanza
of the word church.
kanisa inatajwa katika Biblia. It's not the word.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes. Hallelujah. And I tell you that you are Peter.
Na ninakwambia ya kwamba wewe ni Petero.
And upon this rock I will build my,
Najua huu mwamba, au nitajenga kanisa langu.
I will build my, I will build my, and the gates of Hades
Nitajenga nini? Nitajenga nini? Na milango ya kuzimu haitaweza kulishinda.
will not overcome it. I will build my ecclesia.
Nitajenga eklesia yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
It's the very first time that the ecclesia
Ndiyo mara ya kwanza eklesia inatajwa katika hali ya kuandikwa.
is mentioned in written form. It's established.
Imeimarika.
The Catholic people,
Watu wa Kikatoliki
they think this is a special verse just for them.
wanafikiria kwamba hiyo ni yao,
That Peter was the first pope.
ya kwamba Peter ndiyo alikuwa popu wa kwanza,
But they have missed it.
lakini wameikosa.
Peter would be the first speaker on the day of Pentecost.
Peter alikuwa mhubiri wa kwanza siku ya Pentekosto.
In Acts chapter 2,
Katika Matendo ya Mitume sura ya 2,
after the Holy Ghost has come upon him,
baada ya Roho wa Bwana kuja juu yake,
he goes outside and he preaches.
alisimama na akahubiri.
The first evangelistic message of the disciples.
Injili ya kwanza ya wanafunzi.
On that day, 3,000 people
Hiyo siku watu 3,000
were added to the church
waliongezeka kwa kanisa,
because they got saved.
kwa maana waliokoka.
God took their sins away.
Mungu akatoa dhambi zao.
On that day, they did not rise up and say,
Katika hiyo siku hawakuamka na kusema
we are Catholic.
sisi ni Catholic,
But they said, we are saved.
sisi tumeokoka,
Jesus is our Lord.
Yesu ndiyo Bwana.
Peter is our brother.
Petero ni ndugu yetu,
He was our preacher.
alikuwa mhubiri wetu.
Hallelujah.
Haleluya!
This is the birthing of the church.
Hiyo ndiyo kanisa ilizaliwa.
Jesus tells Peter
Yesu anamwambia Petero
to build,
kujenga,
to build,
kujenga.
not with trials and hammers and saws,
Aha, sio na mishumari na nyundo na kadhalika,
but we build the church
lakini tunajenga kanisa
with the fivefold ministry.
na huduma zile tano.
Some preachers,
Wengine wahubiri, wengine walimu, wengine mitume,
some teachers, some apostles, some evangelists.
wengine wainjilisti.
We all come together.
Tunakuja pamoja.
Some preach in the streets.
Wengine wanahubiri huko nje.
I preached in the prison last week.
Nimehubiri gerezani juma iliyopita,
Some will preach down by the stadium.
lakini wengine wanahubiri huko
Many will preach behind the pulpit.
na wengine
Service this afternoon
Ya kwamba mwisho wa ibada hii alasiri ya leo,
that you will be so excited
ya kwamba itakuwa ya kufurahisha sana,
that you want to go back to your home
ya kwamba unataka kwenda kwa nyumba yako
and you tell everybody about the preacher.
na umwambie kuhusu mhubiri,
And the preacher said
na mhubiri alisema kuhusu kanisa,
about church. And you want to invite more people
na unataka kualika watu wengi
to come to the ecclesia.
wakuje kwa eklesia.
You want to invite your children that are lost.
Hautaalika tu wale wamepotea.
You want to invite your relatives that are lost.
Utaita watu wenu ambao wamepotea,
Your friends that are lost.
marafiki wako ambao wamepotea.
Brother Tom will never see them.
Na wengine
I will never speak to them.
pengine wengine sitawahi waona ama waongelesha,
But you will speak to them.
lakini wewe utawaongelesha
And you will encourage them.
na utawatia moyo.
Last night in the service,
Na usiku wa jana katika ibada,
a mama came to be prayed for.
mama alikuja aombewe,
And her leg was hurting.
na mguu wake ulikuwa na uchungu sana.
There are miracles in the ecclesia.
Na Mungu hufanya miujiza katikati ya eklesia.
There are miracles that happen in church.
Kuna miujiza ambazo hufanyika kanisani.
I prayed for this woman.
Niliombea huyo mwanamke,
I laid hands on her.
nikamwekelea mikono,
We believed God to touch her leg.
tukaamini Mungu amguze.
The next thing I know, she was going like this.
Na hiyo jambo lingine najua alianza kutembea vizuri,
Tears were coming down her cheeks,
na machozi yalikuwa yanabubujika katika uso wake, na akaponywa.
and she was healed. When I left her,
Wakati nilimwacha
she was praising Jesus
alikuwa anamtukuza Bwana Yesu katika eklesia.
in the ecclesia. I walked over and prayed for other people.
Nimetembea na nimeombea watu wengi, nikaketi
I sat down. Then I saw someone go like this.
na nikaona mtu ananiita hivi.
It was this mother.
Ilikuwa huyu mama.
She went back and got her son. And she said to me, my son has lost his way.
Na akaniambia, kijana yangu amepoteza njia,
He needs to come back.
anahitaji arudi.
And I looked at this young man around 14 years old.
Na nikaangalia kijana ambaye alikuwa na miaka 40 hivi au 14,
And I had to ask him for him.
na nikamuuliza,
I said, do you want to come back to Jesus?
unataka kumrudia Bwana Yesu?
I said, are you lost? And he said, yes.
Nikamwambia ulipotea, akasema ndio.
I led him in the sinner's prayer.
Nikamuongoza katika ombi la toba,
And I looked and saw his face begin to change.
na nikaangalia uso wake, nikaona umeanza kubadilika.
When he came up, he had a worried look,
Wakati alikuja alikuwa na uso wa kuogofya,
a despondent look.
na huu uso ambao ni wa kutisha.
But as we prayed,
Lakini tulipokuwa tunaomba
and he asked Jesus to take his sins away,
na akamwambia Bwana Yesu achukue dhambi zake aziondoe,
I saw the face begin to change.
nikaona uso umeanza kubadilika.
Tears came down his cheeks.
Na machozi ikaanza kububujika kwenye uso wake.
He was in a state of repentance.
Alikuwa katika hali ya kutubu.
Hallelujah.
Haleluya.
And I knew in a moment of time
Na nikajua kwa muda, kwa ghafla tu,
that this child
ya kwamba huyu kijana
has now become a member of the ecclesia.
amefanyika mmoja wa eklesia.
Hallelujah.
Haleluya.
He hadn't signed no papers.
Hakuwa na jambo lingine,
He had not been baptized.
hakuwa amebatizwa, lakini ghafla tu
But in a moment, he became a member of the ecclesia.
akawa mmoja wa eklesia.
Hallelujah.
Haleluya.
I turned back to go pray for someone else.
Nikapinduka niombe mtu mwingine.
When I looked around, the mother and the child was embraced.
Nilipomwangalia
Now together they are two.
wakiwa wawili,
Where there are two or three
mahali wawili ama watatu, ni eklesia.
is the ecclesia. The house has been made whole,
Na kanisa imekamilika,
and they have church in the house.
na wakawa na kanisa kwa nyumba.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
We have some drink.
Something water.
Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes preachers,
Saa wakati mwingine wahubiri
we run on water.
huwa tunahitaji maji.
Yes, Lord. Kujiburudisha tu.
Peter and the other disciples
Petero na wale wanafunzi wengine
in the early church,
katika kanisa lile la mwanzo,
in a time less than 100 years,
na wakati kama wa miaka 100
established
likaimarika
the ecclesia.
eklesia,
Along came the Apostle Paul,
na mtume Paulo akainuka,
who the Lord converted on the road to Damascus.
ambaye alibadilishwa akiwa njiani akielekea Dameski.
There were other preachers that took up the mantle
Kuna wengine ambao walichukua ile manto na wakaanza kuhubiri,
and they began to preach. And the church began to grow.
na kanisa likaanza kukua.
It started in Jerusalem
Ilianzia pale Yerusalemu baada ya Pentekosto,
after the Pentecost. And the disciples was pretty content in staying in Jerusalem.
na wanafunzi waliendelea kukaa pale Yerusalemu,
But the Lord needed the church to go into the other areas.
lakini Bwana alihitaji kanisa liende maeneo mengine.
So persecution came to the church.
Kwa hivyo mateso ikainuka kwa kanisa.
They killed James the disciple.
Wakaua Yakobo ambaye alikuwa mwanafunzi,
They were going to kill Peter.
na walikuwa tayari kumuua Petero,
But the Lord spared him
lakini Bwana akamhifadhi,
because he had many places
kwa maana alikuwa na mahali kwingi
that he needed Peter to go to.
ambayo alihitaji Petero aende akahubiri.
And as the persecution came,
Lakini wakati mateso yalipokuja,
the church spread.
kanisa likatawanyika.
Hallelujah.
Haleluya!
When Herod tried to push out
Wakati Herode alijaribu kusukuma nje
and stop the church,
na kuzima kanisa,
it grew.
ikakuwa
Every time
kila wakati
that the church has tried to be shut up,
kanisa inapojaribiwa kunyamazishwa inakuwa.
it grows. Hallelujah.
Haleluya!
They left Jerusalem.
Wakatoka Yerusalemu
Some of the disciples went far away.
na wanafunzi wengine,
Thomas the disciple,
Tomaso mwanafunzi,
my namesake,
rafiki yake yule ama jina lake,
he went as far away as India.
akaenda mpaka India.
I have been to the tomb of Thomas.
Nimekuwa pale katika kaburi la Tomaso,
It's in Chennai, India.
iko katika pale katika nchi ya India.
He took the gospel to India.
Akapeleka injili huko India.
Some went as far as Spain.
Wengine wakaenda mpaka Ufaransa,
That first 100 years, all the disciples
na wanafunzi wote wakauawa
went far to spread the gospel.
wakihubiri injili.
The church began to grow.
Kanisa likaanza kuongezeka na kukua,
It began to change.
ikaanza kubadilika.
It was letting go of the Jewish traditions.
Ilikuwa kinyume na mipango ya Wayahudi.
No longer did they have to be circumcised.
Aha.
No longer did they have to be bound
Sio lazima tena wangepashwa tohara,
by the different laws.
lakini sheria tofauti.
I want to express this to you.
Nataka niwaletee hii kwenu.
Jesus did not destroy the law of Israel.
Yesu hakuharibu sheria ya Israeli.
Jesus fulfilled the law of Israel.
Yesu alitimiza sheria.
Easter is coming. In
Israeli anakuja.
fact, Passover is this week.
Pasaka ni juma hili.
You don't have to do Passover as a church member.
Sio lazima tufanye Pasaka kama sehemu ya kanisa.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because Jesus was the Lamb.
Kwa sababu Yesu alikuwa yeye mwenyewe.
What Jesus did on the cross
Kile Yesu alifanya msalabani
instituted
ilionyesha na ilitimiza Pasaka.
and fulfilled the Passover. Now we do something called communion.
Kuna kitu tunafanya kinaitwa meza ya Bwana.
Jesus gathered his disciples together
Yesu alikusanya wanafunzi wake pamoja.
the night before he was to be offered up.
Usiku ule alikuwa aende asulubishwe.
After he had washed their feet,
Baada ya kuosha miguu yao,
he said, "Take, eat, this is my body."
akasema chukueni mle, huu ni mwili wangu.
He broke the bread.
Akavunja ule mkate,
He said, "Take, drink.
akasema chukueni mkunywe, hii ni damu yangu
This is my blood New Testament.
ambayo ni Agano Jipya.
He is the Passover lamb.
Yeye ndiye Pasaka, yeye ndiye mwana kondoo wa Pasaka.
He is the blood of the lamb. He fulfilled the Passover rite.
Yeye ametimiza Pasaka kabisa.
Now we, the ecclesia,
Na sasa sisi eklesia
we have ate of his body
tumekunywa sehemu ya mwili wake
and we have drank of his blood.
na tumekunywa damu yake.
And every time we do this,
Na kila wakati tunapofanya hivyo,
we do it in remembrance
tunafanya hivyo kumkumbuka
of what he done.
ya kile alichokifanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord. Give him a hand clap up.
Hebu mpatie sifa, mpatie makofi ya sifa.
Now the ecclesia
Sasa eklesia
in different places is referred to different things.
mahali tofauti inaitwa majina tofauti.
In Ephesians 1:22 through 23.
Katika Waefeso 1 aya 23 na 24.
Hallelujah.
Haleluya.
I was kind of waiting for it to come up there.
Yes.
There we go.
Yeah.
And you also were included in Christ
Na nyinyi pia mlihusishwa katika Kristo
when you heard the message of truth,
wakati mlisikia ujumbe wa ukweli,
the gospel of your salvation.
injili ya wokovu wenu.
When you believe, you were marked in him with a seal,
Wakati mliamini, mlipigwa chapa
the promise of the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu aliyeahidiwa.
I'm sorry, I need Ephesians 1:22.
Efeso 1 aya 22.
That is a good one.
Yeah.
That's a good one, but we need Ephesians 1:22.
Yeah, it's there.
And God placed all things under his feet
Na Mungu aliweka vitu zote chini ya miguu yake
and appointed him to be the head over everything
na akamchagua awe kichwa juu ya kila kitu kwa kanisa.
for the church. Next verse, please.
Basi nyingine
Which is his body,
ambayo ndio mwili wake,
the fullness of him
ujazo wake,
who fills everything in his way.
ambaye anajaza kila kitu katika njia.
I won't read this, but in Colossians,
Kitabu cha Wakolosai,
if you're taking notes,
ukichukua yale nakali,
in chapter 1, verse 24
chapter ya kwanza na 24
and verse 18,
na aya ya 18
it says the same thing.
inasema hiyo kitu tu.
He is the head of the body, the church.
Yeye ndiye kichwa cha mwili kanisa kwa kanisa.
The ecclesia is made up the body.
Eklesia imetengenezwa na mwili.
The body is Jesus Christ.
Mwili ni Yesu Kristo.
We are his body.
Sisi ndio mwili wake.
One body.
Mwili mmoja.
Many members.
Watu wengi.
There's members in Kenya.
Kuna watu wengi katika nchi ya Kenya.
There's members in Uganda.
Kuna sehemu nyingi katika nchi ya Uganda.
There's members in the United States.
Kuna sehemu nyingi katika Marekani.
And in every country of the world.
Na katika kila taifa katika dunia.
There is but one body.
Kuna mwili mmoja.
We come together with divisions.
Tunakuja pamoja na maono.
And the Bible says schisms. They should not be.
Hawastahili kuwa,
Because we need each other.
kwa sababu tunahitaji kila mmoja, hatuhitaji kugawanyika.
Can the hand say to the foot
Mkono unaweza ambia mguu,
that I am greater than you?
lakini ya kwamba mimi ni bora kuliko wewe.
Can the foot say to the nose,
Mguu unaweza kuambia mdomo,
I am stronger than you?
mimi niko na nguvu kukushinda.
We have many different works,
Tuko na kazi tofauti,
but we have one head.
lakini tuko na kichwa kimoja.
The head is Jesus Christ.
Kichwa ni Yesu Kristo.
He runs the body.
Yeye ndiye anaongoza mwili.
The Lord brought me here this week
Bwana amenileta hapa juma hili
with a particular assignment.
nikiwa na jukumu special.
I have preached.
Nilikuwa nimehubiri, nimetabiri, nimeimba, nimeponya,
I have prophesied. I have sung. I have healed. I have done many things for this particular assignment.
nimefanya mambo mingi kwa sababu ya jukumu hili.
But that is just one part of the body.
Lakini hiyo ni sehemu moja ya mwili.
Everybody has something else to do.
Kila mmoja ako na jambo la kufanya.
CJ played piano this week.
CJ amecheza keyboard wiki hii.
He also played drums.
Pia amepiga ile drum set.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Many people passed out food.
Na watu wengi walitupatia chakula.
Some people carried Bibles.
Wengine wakibeba Biblia.
Do you understand that we are all needed?
Hiyo ni kumaanisha sisi wote tunahitajika.
Pastor Tom is no more important than you are.
Pastor Tomaso sio wa muhimu kuliko wewe.
I'm just doing my part.
Mimi nafanya tu jukumu langu.
I preached on the servant.
Nimehubiri katika ibada.
A true servant in the body
Nimetumika katika mwili.
does whatever needs to be done.
Nimefanya kile nastahili kufanya.
If need be, I'll sweep. If need be, I'll wash.
Inastahili
If need be, I'll carry.
pengine
I do my part.
nimefanya nafasi yangu.
I feel if you're faithful in the body,
Nimekufanya uwe mwaminifu katika mwili.
God will be faithful in you.
Mungu atakuwa mwaminifu kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
How can you preach?
Unawezaje hubiri?
How can you teach if you have never served?
Unawezaje kufunza kama haujawahi kutumika?
That's why he washed their feet.
Ndio sababu aliosha miguu yao.
The greatest of all
Mkuu kuliko wote
took the towel
akachukua ile tawe na akawa mtumishi.
and became a servant. We are many members
Sisi ni washirika wengi
of one body.
wa mwili mmoja.
Hallelujah.
Haleluya.
I could not have preached
Singeweza kuhubiri
and seen all the great things that was done
na kufanya ile mambo makubwa yamefanyika
if my driver
kama dereva wangu
did not get me to the place.
kama hangenipeleka katika mahali pale.
So all the people that were touched this week,
Kwa hivyo wale watu wote waliguzwa juma hili,
when we get to heaven
wakati utakapoenda mbinguni
and God is passing out crowns
na Mungu anapatiana taji
for a work that we have done,
kwa sababu ya kazi tuliyoitenda,
my drivers
wale walionibeba driver wangu
will receive soul-winning crowns,
watapokea katika Kristo.
crowns of deliverance,
Watapatiwa hata taji ya ukombozi,
crowns of worship.
Taji ya kuabudu.
Whatever crown that I have received,
Taji yoyote ambayo nimepokea,
my drivers will receive.
dereva wangu pia atapokea.
Amen.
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 The people in the USA
Watu pale Marekani
that gave the money for me to come,
walinipatia pesa ili nije.
they are part of the body of Christ.
Hao ni sehemu ya mwili wa Kristo.
They will never meet you.
Pengine hawatakutana na wewe, pengine hawatakusalimia,
They will never greet you. But they are part of you.
lakini ni sehemu yako.
Hallelujah.
Haleluya.
We could have never came
Pengine hatungekuja
without the funds.
bila zile hela.
So we are part of one body.
Kwa hivyo sisi ni sehemu ya mwili mmoja.
The toenail is as important as the heart.
Aha.
Amen.
Amina.
Do you believe that?
Unaamini hiyo?
You are part of the body.
Wewe ni sehemu ya mwili.
Now we should be, as part of the body,
Sasa tukiwa sehemu ya mwili,
we should function as high as we can function.
tunastahili kufanya kazi kwa njia ya kubwa vile tunastahili.
Our legs need to move.
Miguu yetu inastahili kutembea.
Hallelujah.
Haleluya.
If you do not move your legs,
Kama miguu yako hautaitembeza,
they become stiff.
yatakuwa migumu
And now you walk like this
na utatembea hivi
because you haven't moved your leg.
kwa sababu haujatembeza miguu yako.
You haven't exercised your leg.
Lazima ufanye majaribu ya miguu yako.
Have you ever slept on your hand
Ushawahi lalia mkono wako?
and your hand went to sleep?
Na mkono wako unastahili pia kulala.
Anybody?
Kuna mtu kama huyo?
And you go, hi. Our hands should function.
Yes, kufanya kazi kwa njia iliyo kuu zaidi.
So that when you wake up, you can go like this.
Ndio wakati utakapoamuka unaweza kutembeza mkono wako.
You can take your phone and go like this.
Na unaweza chukua simu yako na ufinyafinye hapa na pale.
You cannot let it sleep.
Hauwezi kubali ilale.
Somebody won't get the message.
Mtu mwingine atapata ujumbe.
Amen.
Amina.
Whatever your function is,
Mahali unastahili kufanyia kazi,
we should function for the Lord.
tunastahili tumfanyie Bwana.
2 Corinthians
Wakorintho wa pili
11 verse 2.
11 aya ya pili.
Hallelujah.
Haleluya.
For I am jealous for you with a godly jealousy.
Kwa maana niko na wivu juu yenu na wivu wa kiungu.
I promise you to one husband, to Christ,
Niliwaahidi wa Bwana mmoja ambaye ndiye Kristo.
so that you might present you as a pure virgin to him.
Ili niwapatiane mkiwa bikira kamili kwake.
Ephesians 5:25.
Efeso 5 aya 25.
Hallelujah.
Efeso 5:25.
Husbands,
Wa mabwana, mpende wake zenu.
love your wife. You love that woman over there?
Yes, I love her so much.
You love her, you love her.
So much.
Go give her a little sweet. Go give her a kiss. She needs a kiss.
That's how we do it here.
That's all she's getting in here.
Yeah, that's how we do it here.
He's afraid to get the motor going. Love your wife
Mpende wake zenu
as Christ loved the church
kama Kristo alivyopenda kanisa
and gave himself for her.
na akajipatiana kwake.
Not only is the ecclesia referred to as the body,
Si eklesia tu haijaitwa mwili,
but she is referred to as the bride.
na pia ameitwa bibi harusi.
The church, the ecclesia, is the bride.
Kanisa, eklesia, huyo ndiye bibi harusi.
He loves his bride.
Anapenda mke wake.
He hasn't come into union with her yet.
Bado hajashikamana na yeye kabisa,
But the dead in Christ shall rise.
lakini siku ile Yesu atakapokuja,
And we which are alive and remain shall be caught up together.
amen, tutaitwa pamoja.
Do you know why that happens?
Unajua hii itafanyika namna gani?
Because of all the saints that have died before us.
Kwa sababu wale wateule waliokufa kabla yetu
And we, the raptured body,
na sisi ambao tuko katika mwili,
when we come together in the air,
wakati tutakapokutana katika anga,
we make up this thing called the bride of Christ.
tunatengeneza mwili wa Kristo
And we're going to the wedding supper of the Lamb.
na tunaenda katika ile
We are going to heaven,
tunaenda mbinguni
where they're ready for a wedding.
na mahali harusi imeandaliwa.
I'm going to be at that wedding.
Nitakuwa kwa hiyo harusi,
Are you going to be at that wedding?
wewe utakuwa katika ile harusi.
Is Revival Flame Church going to be at this wedding?
Je, kanisa la Revival Flame tutakuwa katika ile harusi?
Not only am I going to be there,
Sitakuwa tu pale,
I'm going to tell you what I'm going to do.
sitakwambia kile nitafanya.
There'll be all kinds of visitors there.
Kutakuwa na wageni wa kila aina,
There'll be representatives of the 12 tribes of Israel.
na kutakuwa na zile kabila 12 za Israeli.
Israel, the ones that died in faith, will be looking.
Amen. Watakuwa wakiangalia
The best man,
yule msimamizi Yohana Mbatizaji.
John the Baptist. That's just my personal opinion.
Aha.
John the Baptist,
Yohana Mbatizaji atakuwa pale.
he's going to be there. The orchestra is going to be made up of King David.
Aha. Pengine wale watacheza ile kinanda, mmoja wao atakuwa Mfalme Daudi.
And King David's going to lay down his sling,
Na pengine Mfalme Daudi atapiga ile kinanda yake,
and he's going to play his harp.
na itakuwa sifa za juu.
There's going to be angels there.
Kutakuwa na malaika pale
They're going to start singing also.
ambao wataimba nyimbo za kila aina,
They're going to sing, Gloria,
na wataimba wakisema, Bwana tuko hapa, Na utukufu wake wote.
Hallelujah.
Haleluya.
And about that time, the orchestra is going to strike up the music.
Na wale wachezaji vinanda watacheza.
In America, we got a tune.
Na Amerika tuko na,
It's called Here Comes the Bride.
inasemekana anakuja huyu mwana kondoo.
And it goes something like this.
Na itakuwa kama namna hii.
My mind just went blank. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da.
Here comes the Lamb.
Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. And all heaven's going to stand up.
Na mbinguni yote itasimama.
And the door's going to open wide.
Na mlango utafunguka wazi.
And the bride of Christ,
Na yule bwana bi harusi,
all the bride of Christ,
mwili wa Kristo wote,
the great preachers of the past,
wale wahubiri wakuu wa kale,
amen, Peter, James, and John,
Petero, Yohana na Yakobo, na hata Apostle Paul.
Polycarp, hallelujah, all the great preachers that have went on, like David Livingstone,
Haleluya. Wahubiri wale wakubwa kama Daudi Livingstone,
Bonnke,
Bonnke,
all the great preachers that you've known.
wale wakina Bonnke, wale waliolala
How many of you have loved ones
na wale ambao tunawajua
that have died in Christ?
ambao wamekufa ndani ya Kristo,
They're all going to be there.
wote watakuwa pale,
And I'm going to be there.
na hata mimi nitakuwa pale, na wewe utakuwa pale,
Are you going to be there? And we're going to come together.
na tutakuja pamoja,
Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. And we're going to walk up.
na tutaamka,
And we're going to stand and look at our Savior,
na tutasimama tumwangalie Bwana wetu ambaye alituzaa,
who bought us, who's been a spouse to us.
ambaye amepatianwa kwetu,
And we're going to look at our groom,
na tutaangalia bwana harusi,
and the groom's going to look at the bride,
na bwana harusi ataangalia bi harusi,
and together we are going to become one.
na pamoja atakuwa moja.
Oh!
Haleluya, haleluya.
Hallelujah! And you talk about a marriage supper.
Na tutaongea habari ya harusi ya mwana kondoo.
We're going to sit down at the table.
Tutakaa keti katika meza,
And David's going to play some more music.
na Daudi atapiga ile kinanda yake,
And John the Baptist is going to get up.
na Yohana Mbatizaji atasimama
And he says, I want to raise a toast
na anasema nitainuka
to the groom.
kwa yule aliye bwana harusi.
Without him, I would not be here.
Bila ya kuwa hapo singekuwa hapa.
And to the bride,
Na hata kwa bi harusi
who is the apple of the groom's eye.
ambaye ako pale mwa bi harusi,
And he gives this toast.
na atapatiana,
And he says, Jesus,
anasema Yesu,
I know that you haven't drank of the vine
najua ya kwamba haujakunywa ile matunda ya mzabibu.
since you drank it over 2,000 years ago.
Maana mara ya mwisho ulikunywa zaidi ya miaka 2000 iliyopita.
You said that you would not taste it
Ulisema hautaionja tena
till we get to the other side.
mpaka tufike ng'ambo ile ingine.
Jesus says, pass the glass.
Na Yesu atachukua glasi,
And they take the glass and he drinks it.
na atachukua na akunywe ile,
And the bride drinks it.
na naye naye bi harusi atakunywa,
And I believe we celebrate.
na tutashangilia pale, na pale tutadance, na pale tutaabudu,
I believe we dance. I believe we wash up. And we have a time in heaven.
na tutakuwa na wakati mbinguni.
But on the earth,
Lakini pande ule mwingine,
all hell's broke loose.
kuzimu yote itakuwa wazimu.
The wrath of God's being poured out.
Upendo wa Mungu ukidhihirika.
They're gathering at Armageddon.
Amen.
And Jesus says, go get my horse.
Na Yesu anasema, Mungu anasema, enda uniletee ile farasi yangu.
Go get my white horse.
Enda uniletee ile farasi Mweupe.
I believe the horse is in the corral right now.
Amen.
And he looks at his bride
Na anaangalia mwa bi harusi wake.
and he says, I got a horse for you too, baby. Aye, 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 aye. Said, I'm going to present you with a horse.
Nitakupeleka pale na farasi.
And the bride, she gets on the horse.
Na yule bi harusi atapanda hata yeye ile farasi.
Jesus is already on his horse.
Tayari mwanakondoo Yesu Kristo wako katika farasi yake.
And they begin to ride.
Na wanaanza ile safari yao.
They ride through heaven.
Wanapitia mbinguni yote.
And then they head towards earth.
Na alafu wanaenda hapa, wanakuja hapa duniani.
And Jesus speaks with out of his mouth comes a sword.
Na Yesu atazungumza na upanga uliotoka kwenye kinywa chake.
And Jesus destroys his enemies.
Na Yesu ataangamiza maadui wake.
The bride doesn't do nothing but watch.
Amen. Naye bi harusi ataangalia.
After everything's done,
Baada ya mambo yote kufanyika,
Jesus says to the ecclesia,
Yesu anaambia eklesia,
he says to his beautiful bride,
anamwambia yule bi harusi wake mrembo,
sit down anywhere you want,
keti na useme kile unachotaka,
because I am the king
kwa sababu mimi ndiye mfalme na wewe ndio malkia wangu.
and you are my queen. Hallelujah.
Haleluya.
The bride of Christ,
Bi harusi wa Kristo,
the ecclesia.
Eklesia.
Some people today see the church as poor.
Leo watu wengine wanaona kanisa kama ni maskini.
Some people today see the church as divided.
Wengine wanaona kama kanisa imegawanyika.
Some people today see the church as a nuisance.
Wengine wanaona kanisa kama ni ya kuwasumbua.
We talked about this yesterday.
Tuliongea haya jana.
The government is trying to change the church.
Serikali inajaribu kubadilisha kanisa.
Your government is trying to change the church.
Serikali yenu inajaribu kubadilisha kanisa.
They don't like the way it looks.
Hawapendi vile inakaa.
But I'm here to tell you
Lakini niko hapa kuwaelezea
that our groom, Jesus Christ,
ya kwamba Bwana harusi Yesu Kristo
he sees something nobody else sees.
anaona kitu watu wengine hawaoni.
I said he sees something in you that nobody else sees.
Anaona kitu ndani yako ambayo watu wengine hawaoni.
He sees something in you that nobody else sees.
Anaona kitu ndani yako ambayo watu wengine hawawezi kuona.
Oh, he saw something in me.
Anaona kitu ndani yangu.
When I was lost,
Wakati nilikuwa nimepotea,
when I was undone,
wakati nilikuwa niko karibu kuisha,
when I was so rebellious in my sin,
wakati nilikuwa muasi katika dhambi zangu,
Jesus looked through the cross
Yesu Kristo alienda pale msalabani
and he saw that young Tom Snyder.
na akaniona vile nilikuwa kijana mdogo,
The devil said, look at that boy.
na shetani akasema, mwangalie yule kijana mdogo, hawezi fanya jambo lolote.
He can't do nothing. He's going to end up in a jail.
Yeye ataenda atamalizia gerezani,
He's going to end up deep in sin.
atamalizia ndani katika dhambi.
But Jesus stepped in
Lakini Yesu akatokelezea
and said, I want that one.
akasema, nataka huyo.
And somehow he saw something in me
Na kwa jinsi ile akaona kitu ndani yangu
that was worth dying for.
ambayo ilikuwa inastahili akufie.
Hallelujah.
Haleluya.
And I took off my beggar clothes and I put on my robes of righteousness.
Na nikatoa ile nguo yangu chafu nikavaa ile vazi la haki.
And now I'm his child.
Na sasa mimi ni mwana wake.
I'm part of the ecclesia.
Mimi ni Paulo Eklesia.
And I'm looking back across this congregation
Na ninaangalia katika kusanyiko hili
and I see people.
na ninaona watu.
You have a different skin color than me.
Wewe uko na rangi tofauti na mimi.
You got a different language than me.
Uko na jina tofauti na mimi.
There may be some physical differences I see.
Kunaweza kuwa na utofauti wa maumbile kati yako na yangu.
But the one thing we have in common
Lakini jambo moja ambalo tuko nalo linafanana
is the blood of Jesus Christ.
ni damu ya mwana kondoo.
You are my brother and you are my sister.
Wewe ni ndugu yangu na wewe ni dada yangu.
We make up one body.
Tunatengeneza mwili mmoja.
We make up one bride.
Tunatengeneza damu moja.
We have come together in this place
Tumekuja pamoja Hapa
Because we are part of the ecclesia.
kwa sababu sisi ni sehemu ya eklesia.
I got on an airplane,
Na nikiingia katika ndege
traveled 15 hours.
ninasafiri masaa 15.
Even as I speak, one of my daughters is in labor.
Hata ninapoongea binti yangu mmoja yuko pale Lebanon.
When I get home, I'm going to be a grandpa again. I left all that
Niliwacha hayo yote
because I wanted to see the ecclesia.
kwa sababu nataka kuona eklesia.
I wanted to be with you
Nilitamani sana niwe na nyinyi
and spread the good news.
na nilete habari njema.
I'm spreading the good news of the ecclesia.
Ninaeneza habari njema ya eklesia.
Here we are,
Hapa tuko mtu mmoja, moyo mmoja,
one mind, one heart, anointed together
pakwa mafuta pamoja kwa kusudi moja.
for one purpose, to lift up our groom, Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Would you stand on your feet?
Unaweza simama kwenye miguu yako.
Would we become one voice?
Wakati takuwa sauti moja,
Would we become together as one?
wakati tunakusanyika kama mtu mmoja,
And would we begin to worship Him?
na tutaanza kumwabudu.
I'm going to lead you, and then you just go ahead and do whatever the Spirit tells you.
Nitawaongoza na utafanya kile unasikia Roho wa Mungu akikuelekeza.